Kichwa cha somo la leo kinasema Roho Mtakatifu juu ya Mkristo. Hii ni sehemu ya tatu kwa habari za Roho Mtakatifu. Wiki ya kwanza ya Roho Mtakatifu tulijifunza habari za Roho Mtakatifu wa ndani, ambayo ndio muhuri, ndio wokovu, ambayo kwa lugha nyingine ni kuzaliwa. Na mtoto anapozaliwa, tukalinganisha kama mtoto anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa hana kitu kingine, ni kuzaliwa tu. Sana sana hana nguvu, hana anachoweza kufanya. Na kama asipokuwa akibaki vile vile, kimsingi unaweza kusema hana hata faida. Lakini kuna hatua anakuwa. Tukaona mambo wiki iliyofuata ambayo ndio wiki iliyopita ilikuwa sehemu ya pili, tukaona Roho Mtakatifu juu ya Mkristo, tukaona ni anayetenda kazi. Ukiwa na mtoto asiyetenda kazi kwako ujue una hasara. Yoyote ile. Hivi ukiwa na watoto 10 hakuna anachokifanya kwako, utafurahi kuwalisha tu. Utakuwa na hasara mbaya kweli kweli. Tukaona mambo yanayojenga au yanayomkuza huyu Roho Mtakatifu kutoka ndani kuja nje. Tukaona mambo matatu kwa wiki iliyopita. Jambo la kwanza lilikuwa ni kwamba Roho Mtakatifu tuliona kwamba ndiye anayetenda kazi katika maisha ya Mkristo. Ukristo wetu, maisha yetu ya kiroho hawezi kufanya kazi bila Roho Mtakatifu. Na sio tukaona kwamba sio Roho yule anayeangusha watu chini. Tukaona kwamba Roho hawezi akamaibisha mtu akagaragara chini na nini. Lakini tukaona kwamba Roho Mtakatifu huja kwa kujawa na neno, tukilinganisha na Mika 3:8 aliposema nimejawa na neno, nimejawa na hukumu na nini. Lakini tukaona Roho Mtakatifu huja kwa kuomba Mungu, kwa kuomba wakati mwingine na kuombewa. Lakini katika mapenzi ya Mungu, sio kuombewa tule kwa kulipia hela. Unaenda kwa nabii eti anakujaza Roho Mtakatifu na pesa umelipia, hapana. Na tukaona kwamba pia yani hata shetani anapotaka kuharibu mambo haendi tu akaanzia popote pale, lazima aanzie kwenye mambo ya Mungu, adanganye danganyie humu. Wanakuambia wakijua kwamba kweli Roho Mtakatifu anataka kwa kuombea, wanakuja wanatafuta hela zako alafu wanajifanya na kuombea. Sio Roho Mtakatifu. Leo tutaona habari za Roho Mtakatifu juu ya Mkristo tena kwa habari za mambo kama matatu, na nimegundua kwamba hili somo halitaisha, itabidi twende na wiki ya 4. Wiki ijayo tutaifunza habari za Roho Mtakatifu kwa habari za karama zake. Kuna vitu unaweza kuvifanya, kuna vitu huwezi kuvifanya. Kwa zile karama zake. Kwa hiyo wiki ijayo itakuwa ni Roho Mtakatifu juu ya Mkristo. By the way, habari za Roho Mtakatifu juu ya Mkristo ni pana zaidi. Kwa nini? Ni ndio maisha ya Mkristo wote. Kwa sababu kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako ambao ndio wokovu ni tukio la mara moja, ni siku moja. Kwa hiyo habari zake sio pana sana, lakini ndio msingi wa wokovu. Lakini maisha yetu ya baadaye mpaka kama ukiokolewa labda miaka 10, 7, utaishi labda miaka 80, 90, huo muda wote ni habari za Ukristo wako ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hicho kipindi lazima kuna vitu vingi vitaongelewa. Ni sawa hivi, kuna methali ya Kiswahili inasema hivi, huu ni utangulizi bado. Leo hii nasikia akina mama wanataka haki waheshimiwe. Mama, akina mama mnisamee, sina shida na ninyi. Kwa kweli nawapenda sana. Lakini mnisamee niseme. Msamee kabisa. Wamlioko hapa mnanisamee, walioko mbali hawatanisamee. Wachache watanisamee. Wanatafuta haki kuonyesha kwamba eti wanatakiwa waheshimiwe kwa sababu wanazaa watoto, wanajifungua watoto. Na kuna mpango kwamba lazima kuwepo, si kutakuwa na maeneo kwenye maeneo baadhi ya mahospitali kwamba akina baba waende kushuhudia mzigo na tabu anazopitia mama anapokuwa anajifungua. Ile ni kazi ya Mungu. Biblia inasema mtazaa kwa uchungu. Siwezi nikajitetea kwa ajili ya maneno ya Mungu, hapana. Kama Mungu alisema, kazi ya Mungu ina makosa? Haina makosa. Mama, baba waheshimiwe kwa sababu wanampenda Mungu, kwa sababu wanafanya kazi Mungu, sio kwa sababu wanafanya kitu ambacho hata na wanyama wanafanya. Kwa hiyo masimba yaheshimiwe kwa sababu wanazaa masimba? Hapana, hivyo sio vitu. Hivyo. Hata hivyo hatuwezi tukadai kwamba kina baba waheshimiwe kwa sababu wanaisha familia zao. Ni kazi zao. Wasipowalisha tutawanyosha vidole machoni. Vile vile. Lakini baba waheshimiwe wainuliwe. Hapana, baba aheshimiwe kwa sababu ni baba, sio kwa sababu analisha watoto wake na mke wake. Kwa hiyo hiyo nayo ni kitu cha ajabu. Sasa unasema umeingiaje huko? Nilikuwa nalinganisha na ile methali ya Kiswahili inasema hivi. Inasema kazi si kuzaa mtoto, kazi ni kulea mwana. Sio kazi kuzaa mwana, ni kumlea, si ndio?
Kazi kubwa ya Mkristo kimsingi sio kule kuokoka kwa karoho kakazaliwa. Ili ni kitu cha dakika 5 tu umemaliza 7. Lakini maisha baada ya hapo kulea yule roho akakuwa mpaka kaja nje. Ndiyo kazi kubwa, kujitakasa, kushindana na uchafu wa dunia, la sivyo roho atadumaa. Hapo ndipo kazi kubwa ilipo. Ndio sababu tutapata masomo matatu yanayohusu Roho Mtakatifu juu ya Mkristo wakati tulikuwa na somo moja ndani ya Mkristo. Roho Mtakatifu yule yule. Nani ananielewa? Na ningeweza kwenda hata wiki nyingi zaidi. Labda nikifika wiki ijayo Mungu ataniambia kwamba bado tutaenda kitu kingine. So nilikuwa nimepanga wiki mbili, ikafika tatu. Nimeongezewa na 4. Labda tutapewa na ya 5, sijui. Sasa leo kwa habari za Roho Mtakatifu juu ya Mkristo tutaangalia vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kitakuwa kinahusu jinsi Roho Mtakatifu anaendelea kujaa katika maisha yetu kama vile vya wiki iliyopita. Lakini kingine kitakuwa kinagusa vitu vinavyomshusha Roho, vinavyomfanya asinyae. Kwa sababu hii haina tofauti na ni sana mtu ambaye ukitaka bajeti ya nyumbani kwako iwe vizuri, mahitaji yako yatulie, jifunze vitu viwili. Kuongeza mapato na kupunguza matumizi. Kubana matumizi. Vile vile ukitaka Roho Mtakatifu kwako ajae ni kumuongeza na kubana asipotee. Kwa hiyo tuangalia vitu vinavyompoteza Roho Mtakatifu uliko umekapata kadogo, labda tukapime kwa kilo 2, ukakapoteza kabaki na nusu kilo. Anapotea vile anaondoka. Kwa hiyo tuangalia moja anavyoingia. Kama ya wiki iliyopita namna ya kumjaza, lakini kuhakikisha kwamba tunabana matumizi asiondoke. Kuna Mkristo unakuta Roho Mtakatifu amejaa juu yake baadaye ameshaondoka. Yani ametumia vibaya. Nani ananielewa? Haya, tuje katika yale mara. Twende hoja ya kwanza nasema kwa leo Roho Mtakatifu huja kwa kujitakasa, kujisafisha. Tuliona ni kwa kujawa na neno. Unaweza kujawa na neno kama hujisafisha na kujitakasa, lile neno ile nguvu ya Roho Mtakatifu haiji. Ni kama anaendelea kupotea. Neno linajaa, kwanza haliwezi kujaa kama tumechafuka vile. Wa halika. Tusome kutoka katika kitabu cha mistari mingi. Tuende katika kitabu cha Waefeso. Waefeso na Watesalonike. Roho Mtakatifu anakuja kwa kujitakasa. Kiroho. Kujitakasa nini? Kushinda dhambi. Kushinda dhambi. Dhambi mbalimbali. Watu wote ni wa dhambi, huwezi kuishindwa kwa imani, lakini kwa kiwango cha dhambi unavyoendelea kukipunguza kwa maisha yako. Kwa mfano kama mtu ulikuwa msengenyaji. Jamani kitu cha kwanza naomba kwenye hili kanisa kusiwepo mtu anayesengenya, anayevunja kwa kutumia kinywa chake. Naombeni kabisa. Na nikiri kabisa nikigundua kama huyo mtu yupo nitamuondoa. Hata kama tawake watatu. Dhambi ya kuharibu, kuvunja, kuwavunja wengine na kuwazuia watu wasikue, na ninaomba isiwepo. Ifutike kabisa. Ifutike. Ni dhambi moja chafu kabisa. Lakini hiyo ni mfano. Iko mingi ya dhambi. Mtu hivi unaweza kufikiri mtu mbea na msengenyaji anaweza kajawa na Roho Mtakatifu kwa pamoja? Hata siku moja. Je, Wakristo wambea sio wambea? Wale wanaokuambia tumejawa bwana pa eti Roho Mtakatifu afu ni mbea, ni wambea kweli kweli wasengenyaji. Huyo sio roho wa Mungu. Tutaona haviendani hata dakika moja. Amina. Ndio kweli. Nashukuru kwamba mnapenda kusikia kweli. Sasa kweli wakati mwingine inaweza kuwa sio nyepesi lakini ni nzuri. Tusome katika kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango ule wa 4. Kitabu chote Waefeso mlango chote kimsingi, lakini hasa ule mlango wa 4 nimtumia rafiki yangu mmoja hapa. Mbele akisome wakati wa tukitaka kukua katika roho ule mlango karibu wote unahusika na Wakolosai pia 3 na sehemu nyingi nyingi. Hebu tuende katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa 4. Tusome tu mstari mmoja. Sura nzima inahusu lakini tusome mstari mmoja tu. Efeso 4 tusome mstari miwili 29 na 30. Efeso 4 29 na 30. Biblia inasema hivi. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Anagusa pale pale nilipokuwa nakemea. Neno ovu. Huyo ndo umbea, ndo usengenyaji, ndo uongo, ndo maneno haya. Anasema bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Anasema midomoni mwenu kusitoke maneno mabaya, bali yatoke maneno yaliyo mema. Kumtia mtu moyo, kumuombea mtu, Sio kumjaza umbea. Yule amefanya hiki, yule yuko hiki, yule yuko hiki. Hapana kabisa, maneno Mungu anayakataa. Ili hilo neno sasa jema hilo liwape neema wanaosikia. Neno jema linawapa watu neema. Ukiwapa watu neema, Mungu tunaishi kwa neema ya Mungu. Wape watu neema. Maneno yako yajawe. Sehemu nyingine anasema maneno yenu yajawe munyu mdomoni, yawe na chumvi, yawe na ladha. Haya maneno nayo mbele ukasema mbona kama hana ladha. Hili ni neno la Mungu, sio la kwangu. La kwangu mtakutana na mimi mtaani naongea. Wala mstari wa 30 ndio nilikuwa natafuta. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Huyu Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yumo na ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Huyo alizaliwa akatiwa muhuri ndio ukombozi, yani anasubiri wokovu wa mwili huu na kwenda mbinguni, lakini anaishi ndani yetu. Anasema msimhuzunishe. Huyu Roho Mtakatifu, niulize swali, akihuzunishwa kwa haya maneno ataendelea kukua ndani ya huyo mtu? Manake anamshusha, anasinyaa. Hakui. Kuna mtoto unaweza kumkuta ana miaka 15 lakini ukimwangalia ukafikiri ana miaka 5. Hakukua, amedumaa. Wanasema watoto wa Tanzania karibu asilimia nisikia ngapi? Sio 30, sio 50, kama nusu. Wanasema wamedumaa. Roho Mtakatifu sasa amedumaa zaidi wa Watanzania, wa Kristo. Si kama tumeelewa kwamba miongoni, kwa hiyo ni kujitakasa, kutakasa vinywa vyetu, yaani huu ni mfano mmoja tu. Ni sio kataja yote. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5. Ama uko kwenye Efeso, unaruka tu kitabu cha Wafilipi, unaruka Wakolosai kulia kwako, unaenda mbele zaidi utakuta Wathesalonike 1 na 2, Wathesalonike wa kwanza 5 mlango ule wa 16 10 mpaka 19. Kuna mistari mifupi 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 mingi tu. Furahini siku zote, huo ni mstari mmoja. By the way, vitu kama kufurahi, Roho Mtakatifu hakai kwenye moyo usio na furaha. Mna taarifa hiyo? Ukakuta tu mtu mmoja anafikiria matatizo yake, nitakufa kesho na Roho Mtakatifu amejaa. Haipo. Roho Mtakatifu hajai ndani ya moyo mkorofi, mwenye majonzi na masikitiko. Mungu anasema kwani ni kitu kilichokunyima furaha ni nini? Kwa sababu usitoshe. Mungu wewe niulize. Watu wengi wanakuta hatuna furaha. Ni vitu unadhani ili kusudi mtu awe na furaha anahitaji awe na shilingi ngapi mfukoni, awe na magari mangapi na nini, na kuhakikisha wengine wanajinyonga na magari yao. Wajapani, mimi nilikuwa nakaa na Wajapani, nilikuwa naona wanajinyonga karibu kila siku na magari wanayaacha. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani kwamba ni magari yanayofanya, unaweza kuniambia kwamba mtu amejinyonga kwa kuzidiwa na furaha ya magari? Ni matatizo yamemzidi. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Hivyo vyote vitu vinaenda pamoja, vinatenda pamoja. Shukuruni kwa kila jambo. By the way, hajasema shukuruni kwa kila jambo. Kwenye King James anasema shukuruni katika kila jambo. Huu ni uongo. Hivi unaweza kumshukuru Mungu kwa kufiwa? Lakini unaweza ukamshukuru Mungu ndani ya kufiwa. Sio katika kwa kufiwa. Kwa hiyo sio kushukuru kwa kila jambo, ni kushukuru katika kila jambo. Ndani ya kila jambo unalopitia unamshukuru Mungu. Kwa hiyo hii ni kosa hii kubwa. Shukuruni katika kila jambo, sio kwa kila jambo. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mstari wa 16 nilikuwa natafuta, msimhuzunishe Roho. Ndiko kumshusha, ndiko kumfanya asinyae, ndiko kumkwaza, ndiko kule nyuma anasema msimhuzunishe, huku kule anasema hapa anasema msimzimishe. Yaani alikuwa ni kama ulikuwa na taa inawaka, alafu ukapuliza. Huyo Roho Mtakatifu ameondoka. Huyu ni wa nje, anaonekana. Leo ndani tunaona ni muhuri, muhuri alisema haufutiki. Nani mwenye kuelewa maneno? Tunapokuwa kwenye hali hizi mbaya mbaya, maneno mabaya na nini huko kwenye Waefeso, maisha ya uchungu na masikitiko. Unajua kuna mtu ambaye muda wote anaona matatizo yake ni mengi kuliko furaha yake. Na hata akipata kitu anahamisha matatizo, anaanzisha mapya. Anaanzisha matatizo mapya. Tuendelee. Wathesalonike. Hivyo ni vitu ambavyo huko ni kujitakasa dhidi ya uchungu.
Dhidi ya majonzi, dhidi ya matukano, maneno, roho, mioyo iliyotakaswa. Twende ukisoma twende kwenye Agano la Kale, tutarudi kwenye Agano Jipya. Twende kwenye Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ni Daudi alikuwa amemzimisha roho, amefanya dhambi kubwa, kubwa tu nyingi tu, mchanganyiko wa madhambi. Dhambi ya kwanza aliua, amua. Dhambi ya pili akafanya uzinzi. Zilikuwa zimechanganya. Nadhani kuna ya tatu zilikuwa. Akadanganya. Akaanza na kudanganya kwa kuchanganya. Maana ukishafanya dhambi moja lazima utumie na kudanganya kujaribu kuifunika. Sasa tumuone Daudi akijua uzito wa roho wa Mungu aliyokuwa juu yake na tatizo linaanza kutokea kwa sababu ya ameshindwa kujitakasa, amechafuka. Sasa yuko anafanya nini tuone. Zaburi ya 51 mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Usinitenge na uso wako wala roho yako. Hapa ni Roho Mtakatifu wa herufi kubwa. Wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Maana alishakuwepo lakini nimeanguka, sijatakata vizuri, bali uwezekano wa Roho Mtakatifu kuondoka, akazimika, akafutika. Roho Mtakatifu wa nje huja na kuondoka na hayupo muda wote. Na niko pamoja na mimi. Huyu anaondoka na kutoka. Tofauti na yule ambaye tumeona kwamba anakaa ndani daima. Wa wokovu, aliyezaliwa mtoto wa ndani, lakini huyu anayefanya kazi. Tuje katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa sehemu nyingi kwenye Samueli wa kwanza, lakini tusome mstari mmoja tu kama mfano. 16:4. Kwa wale tuliokuwepo wakati wanakifundisha hiki kitabu atakumbuka milango ya 16 Daudi ndio alikuwa anaanza kutokea kumtumikia Sauli mfalme. Sasa kumeshaanza kutokea kama mazozano. Daudi anaanza kuwa maarufu nani? Mfalme Sauli anaanza kuwa alichaguliwa akiwa mwema. Watoto binadamu tunazaliwa tukiwa wema lakini tunaharibika. Sasa Sauli anaanza kuharibika. 16:14 Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 16:14 anasema hivi: basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Maana yake hii imeondoka hii. Ndio Roho Mtakatifu. Unadhani kuna roho nyingine tofauti na Roho Mtakatifu? Roho wa Bwana alikuwa amemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana akamsumbua. Mara nyingi tunapokuwa tumejazwa Roho Mtakatifu tukajichafua kama alivyokuwa amechafuka Sauli, roho akaondoka, huwa anakuja roho mchafu. Anakuja kuchukua ile nafasi. Hapabaki hivi hivi. Kile kiti kinakaliwa. Na uje uone watu waliokuwa wanamkaribia Mungu, wamfanana Mungu, wanapoharibika, wanaharibika vibaya kuliko watu wa duniani. Anaharibika vibaya kabisa. Kwa sababu roho anaondoka mzuri, anakuja roho mchafu. Tuko tunaangalia vitu vya kutufanya Roho Mtakatifu aendelee kujaa na kufurika. Roho Mtakatifu ilikuwa kujitakasa. Kuna kipengele ndani ya kujitakasa lakini iko kidogo huja kwa kuufisha mwili. Unajua kuna vitu vile vinasema roho na mwili vinapingana. Si mnajua hiyo? Ili kusudi hiyo hoja ieleweke, ngoja nisome twende katika kitabu cha Warumi. Hizo habari za roho na mwili ziko sana. Ziko kwenye Warumi. Okay. Warumi mlango ule wa nasikia kabisa nani nifikiria namna ya kukasaidia. Mimi kamekaa sana, mfikirie mlioko hapa. Hem, tuendelee Warumi mlango ule wa hata nyumbani mnaweza mkaenda pale mkakasaidia kama kuna kitu kinatakiwa. Nenda kamsikilize kama kuna kitu unaweza kumsaidia. Mkasimu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango ule tunaenda wa 8 lakini naanza wa 7 ili kusudi niwaonyeshe kwamba kuna vitu vinapambana ndani yetu. Kimoja kikiwa na nguvu sana, mwili unaposhinda, nguvu ya roho wa Mungu ndani yetu lazima ishuke. Yaani ni kama mizani. Mzani mmoja, upande mmoja ukipanda mwingine lazima ushuke.
Sasa Mungu anataka huu wa roho ndo upande uwe na nguvu, maana ndo labda mwepesi lakini uwe juu. Tusome katika kitabu cha Warumi, tulikuwa tunaenda kwenye 8, lakini kabla kwenda kwenye 8 ngoja tupate hoja yake kwenye 7. Warumi mlango ule wa 7. Anasema hivi. Anasema mstari ule wa 7:18 anasema kwa maana najua ya kuwa 7:18 Warumi. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili, huo ni mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka bali kutenda lililo jema sipati. Tukitaka, yani hakuna matendo mema tukayotenda nje ya Roho wa Mungu kutuongoza. Sasa mwili wenyewe hautaki tufanye matendo mazuri kwa sababu unashindana. Kwa maana lile jema nipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilotenda, anasema nilikuwa natafuta, unaona kwamba kuna mashindano. Mstari wa 22 kwa mfano anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapigana vita na ile sheria ili ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi. Unaona kwamba mwili unapambana, yani unashusha roho. Sasa hoja ni ile ile ya kujitakasa, lakini mbali na kujitakasa ni pamoja na kushusha nguvu za roho za mwili, kwa sababu mwili ndio unaifanya roho ishuke. Nani si ananielewa? Hii inapatikana pia kwenye Galatia 5. Ili kusudi hii hoja iniruhusu kuhubiri yanayoendelea, ngoja niifuate tena kwenye Galatia 5. Sikuwa nimeipanga lakini iko pale. Twende kwenye kitabu cha Galatia 5 pale. Anasema hivi. Kitabu cha Galatia mlango ule wa 5. Galatia 5 anasema hivi, ikusudi anasema hivi. Anasema mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Ndio yale yale Paulo anasema ninayotaka kuyafanya yananishinda. Najikuta nafanya yale nisiyotaka. Yaani mtu anaweza kusema sitaki kufanya uzinzi, bado anajikuta naufanya. Sio kwamba anapenda. Ni mwili umezidi nguvu. Roho amekuwa chini. Nani ananielewa? Sasa kanuni moja wapo kusudi huyu roho apate nguvu ni kujaribu kuupiga nguvu, kuugonga gonga huu mwili, ni kuushusha. Niko natafuta hoja inayotuonyesha namna ya kusurubisha mwili, kuushusha nguvu. Kwa mfano, kitu kama kufunga. Unapokuwa umefunga, nguvu za mwili zinapungua, ni rahisi roho kupanda. Unadhani mtu aliyefunga siku mbili tatu atakuwa yuko anatuma na message za uzinzi? Hapana, roho anapanda siku hiyo. Sasa niambie, mtu yuko kilabuni, anakunywa pombe, ameshiba nyama, anatoka kitimoto anaingia mbuzi, anabadilisha kuku, wanapita mabamaidi wamevaa nini vinaitwa vile, mini skirt vile na nini. Huo mwili una nguvu, roho atatuma na roho atasoma na Biblia jioni hiyo? No. Kwa hiyo tunavoushusha mwili, nguvu za mwili tukizishusha, tunazipandisha nguvu za roho. Kwa sababu hawa wawili wanapigana, sasa unamshika, unambana huyu mwenye kusumbua, unamruhusu huyu apige. Kwa hiyo roho wa Mungu anapanda kwa kushusha mwili. Mungu anatutaka miili yetu ineemeke, lakini isipite kiasi kaizidi nguvu za roho. Kwa mfano ukila chakula ukashiba, usizidishe hapo, haikuzuii Roho Mtakatifu kujaa hata kidogo. Lakini mara moja moja. Hivi kwa mfano ngoja niulize, mtu akipiga magoti kitandani kwake usiku, akasali, akaomba kwa muda wa nusu saa. Mimi jana niliomba kwa muda wa nusu saa. Sitawaambia nilikuwa naombea nini. Kwani vyangu binafsi kukuombea kwa jana. Siku nyingine na nilikuombea, lakini kwenye hizo nusu saa nilijiombea mambo yangu peke yangu. Na mtu mmoja nilimuombea hapa kwenye nusu saa hii. Lakini wengine naombea nje kabla ya nusu saa hii. Ile nusu saa kati ningekuwa kwenye nusu saa kwenye kuomba, nikiwa kwenye nusu saa kwenye Facebook au kwenye WhatsApp, ipi ambayo inampa nguvu roho? Hii ya kwenye WhatsApp na Facebook au ya kwenye kuomba? Ehe.
Ndivyo Roho Mtakatifu anavyojaa. Unapokuwa na masaa mengi katika vitu kama kuomba, maanake mwili wakati ukiomba mwili unakuwa hauna faida, yani inakuwa lipo tu. Roho ndo inaendelea kufaidi. Lakini unapokuwa kwenye wazo hapo macho yanashiba, moyo unashiba, mawazo yanashiba na nini, roho anapotea. Tuone katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8. Kwa hiyo ile hoja nikiisoma sasa itaeleweka kwa sababu imejengewa misingi ya kueleweka. Warumi 8 tuna namna ya Roho Mtakatifu. Watu wengi wanapenda sana kujaa Roho Mtakatifu. Jamani njooni mkajazwe Roho Mtakatifu. Hajazwi kwa maelezo yale, anajazwa kwa haya ninayokuambieni. Wakatae, wakubali, nawaambia kweli. Nasema kweli. Tupu. Sio mimi ninayesema by the way, ni Biblia inawaambia. Mimi ninachofanya ni kuwaongoza kwa sababu najua hamwezi mkafika pale wenyewe. Mpaka niwatafutie niwaonyeshe. Tunasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8 mstari ule wa 5 mpaka wa 8 Biblia inasema hivi. Warumi 8:5 anasema hivi. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Yaani unapoupa mwili mambo ya mwili tu ukaufuata macho, vitu vya machoni, vitu vya mdomoni kula, midomo kunena, hivyo ndo vitu vya mwili hivyo. Na kushibisha tamaa za mwili, kiu za mwili, pombe, vyote hivyo. Kwa kuwa nia anasema bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Anaendelea. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele. Lengo la mwili ni ufe. Ni sawa na mtu ambaye anaendesha gari bila breki. Lengo lake anaendelea kupiga nani accelerator. Huyo mtu anaenda kufa. Mwili lengo lake ni ufe na lazima mwili hatimaye ufe. Roho huwa haifi. Mstari wa 7 anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Mwili nia yake ni kuwa adui na Mungu. Naomba nikupe assignment ya kwenda kuifanya baadaye ukipata muda. Nishawapa assignment moja. Kwenda ukakaa kwenye chumba chako, sehemu yako ambapo watu wasikii, ukanyosha mikono yako utakavyotaka, ulale, ukae, ukaongea na Yesu ukasema Bwana ninakuomba wokovu na kuamini wewe peke yako. Kuna mtu ambaye hakuifanya. Kama hukuifanya uifanye tena. Hiyo assignment ni kama kazi ya kufanya kwa wakati wako, muda wa binafsi. Assignment ya pili, nenda kafanye uchunguzi, ujifundishe wewe mwenyewe, wala uhitaji Biblia. Ndio itakusumbua kuanza kutafuta, lakini ukipata Biblia itakusaidia. Ni vitu gani vya mwili? Yaani mambo gani ambayo yani matendo ya kimwili ni yapi? Ukiona huyaelewi vizuri, nenda kwenye Galatia mwishoni 5. Galatia mwishoni pale matendo ya mwilini yapo. Hasira, uchovu, ugomvi, matukano na nini, chungu na yote matendo ya mwili, pamoja na vitu vya kula na kushibisha na vitu vya kunywa na kushibisha, vya kuona kwenye macho na kusikia, vyote hivyo, maredio, vyote ni matendo ya mwili. Sasa hayo yote yamepingana na yani yanapokuwa mengi ndani ya nafsi yako huwa hayaruhusu roho. Kwa mfano labda nitafika huko baadaye. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Jamani naomba uelewe, mwili wako, uzuri wako, kope zako, pua zako, meno yako mazuri mpaka umeyaweka na vyuma, yale kazi yake ni kuwa adui na Mungu. Ndio Biblia imesema. Ne, definitely. Kimo chako, misuli yako ya kutembea huko hivi. Nataka kuonyesha kifua mwanaume. Na kuvaa kitisheti kimefika hapa. Vyote hivyo kwa elimu yako, cheo chako, fedha zako, hivyo vyote ni vitu vya mwili. Anasema kwa kuwa nia ya mwili, yani vinautumikia mwili. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa anasema nimesema mstari wa 7, kwa maana haitii sheria ya Mungu. Mwili hautii sheria ya Mungu. Wala haiwezi kutii, mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Leo hii makanisani wanafanya kila kitu cha kimwili. Wanavaa kimwili, wanaonyesha anavaa mpasuko ili kusudi miguu yake ionekane. Anaenda anavaa nguo ndefu, kiatu ukioni lakini kimechora mwili wake wote. Huwezi kumpendeza Mungu kulingana na neno la Mungu. Kwa sababu mwili wako uko mbele mbele.
Jamani, nitahukumiwa kwamba nimehubiri vitu vikali leo kwa sababu hiyo? Naomba nisihukumiwe, si ndio? Naomba kidogo nipongezwe basi. Kidogo tu. Sio hapa, baadaye. Mstari wa 9 anasema. Okay, hata hapo inatosha. Kwa hiyo unaona kwamba ili kusudi huyu anasema hivi inamchukiza Mungu, vina uadui. Je, unaweza kufanya kitu ambacho kina uadui wa Mungu dhidi ya Mungu ambacho ndio mwili, mwili ulioinuka, mwili uliokuzwa, uliosifiwa, uliotengenezwa, ulioshibishwa na kitambi. Vile vitambi havimpendezi Mungu hata siku moja. Unakuta mchungaji anatembea na kitambi kiko hapa. Chote kimetoka kanisani. Ni kwa sababu watu wamekonda, yeye akashiba. Alafu anakuambia njoni nikujaze Roho Mtakatifu. Msikubali kudanganywa kirahisi rahisi ndugu zangu. Yaani yeye amejawa na mwili alafu anakudanganya aje akupe roho. Atakupa roho aliyempata wapi? Kitambi kile. Unakuta mtu amepiga paki lake hivi, amepiga na chonga na o na nini ili kusudi tu uone. Tukija mbele hapa tutavaa tupendeze, ni zaidi, si zaidi ya hapo. Kama ambavyo nikitoka nikaitwa labda sehemu maalum kwa kiongozi mkubwa nitaenda, sitaenda vikaputula kaputula, nitaenda nimependeza. Lakini siko hapa kwa ajili ya kuinua mwili wangu. Vile vile nikija hapa nimechafua mwili, vile vile namtukana Mungu vile vile. Mtu kuna wachungaji anakuja hapa na katisheti kamebana na chata mbalimbali na nini, anamhubiri Mungu nako sio sahihi. Tusonge mbele. Kwa hiyo tuko tunaangalia kuushusha mwili, kudhibiti mwili. Mojawapo ni vitu kama kufunga, mojawapo ni kama kushusha vile vitu ambavyo vinainua sifa zetu za mwili wetu. Hivi mtu anakuambia mimi ni mchungaji, kabla hajataja jina lake lazima aweke doctor. Hajataka kuinua mwili. Udokta unahusikaje na roho yake? Na udokta wenyewe unakuwa wa kuchonga. Umepatikana kwenye miembe. Madokta wengi wanaohubiri kwa madokta na wao sema wale wanajisema dokta wa hospitali. Wale madokta wanao mchungaji dokta fulani, wengi wameupatia chini ya mwembe pale kuna chuo kiko hapo Mlandizi. Sidhani kama hata aidha wanasomea chini ya mwembe au wanasomea chini ya mabati. Lakini ili kusudi tu ajiinue mwili wake, alafu anakuambia njoo nikupe roho. Ni uongo. Sikubali. Twende kwenye kitabu. Kwa hiyo kuufisha mwili, kuushusha mwili ili kusudi nguvu ya roho ipatikane, ili kusudi uadui dhidi ya Mungu unayetoka ndani ya mwili wako iwe ndogo, uadui wetu dhidi ya Mungu. Huwezi kuwa adui ya Mungu alafu akakupa roho wake hata siku moja. Matendo ya Mitume 10:9 na 11. Sehemu chache tu. Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume. Ngoja niwaambieni. Niwape ushuhuda kusudi mimi mwenyewe ninapokuwa nahubiri huwa nakuwa nimechoka vile. Sifikiri kwamba msione wanasema anatuchosha. Mimi ndio nakuwa nimechoka kuliko ninyi, lakini navumilia. Kwani mimi na wewe tukivumilia pamoja tutakuwa tumempendeza Mungu? Ndiyo sio? 10:9 na 11 nasema hivi, 10:9 na 11. Matendo Mitume 10 mstari wa mlango wa 10 mstari wa 9 anasema hivi. Hata siku ya pili walikuwako wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Darini ni sehemu ya siri. Unadhani darini walikuwepo watu wangapi ndani ya dari? Alikuwa peke yake. Yapata saa 6 ya mchana akaumwa na njaa sana akataka kula. By the way, unapoomba muda mrefu na uwezekano wa kusikia na njaa unakuja. So huyu alikuwa anaomba sana. Watu wanatafuta kwa nini Petro alikuwa na nguvu za Mungu? Ni kwa sababu ulishawahi kufanya alichokuwa anaifanya Petro ukakuta huna nguvu za Mungu. Ameenda darini, ameenda sehemu ya faraga, ameomba mpaka saa, ameanza saa 6 mpaka njaa inampata. Manake nguvu za Mungu, njaa inapokupata ni kama kufunga, nguvu za mwili zinashuka, nguvu za roho zinapanda. Lakini ninachotaka kufundisha hapa sio hiyo njaa na nini. Ni kule kuwa na muda, kuwa na faraga na Yesu mwenye kutoa roho wake kwenye maombi yako. Sio maombi tu ya jumla kama haya, hapana.
Yale tunayofanya pamoja yanatupa mahitaji yetu na nini, lakini yale ya kuongeza nguvu za Mungu ni pale unapokuwa peke yako. Omba hata dakika 5. Ngoja nikufundishe namna ya kuomba vizuri. Kidogo kidogo kwa vitendo. Chukua saa yako kwenye simu yako. Toa sauti sije mtu akakupigia message kaingia. Alafu angalia muda pale, kama labda umeanza labda saa 4 usiku mfano au saa 3. Kama una sehemu ya peke yako popote pale. Labda unaweza kawa wengine unalala na watu wengine ukajikuta mbaki sebuleni. Popote utakapokuwa unapapata. Alafu tegeshea muda. Angalie labda ni saa 4 au saa 3. Saa 4. Uanze kuomba. Wengine wazuri wako, ukiwa makini unaandika kabisa vitu, bana nataka kuombea kitu hiki lakini katika hiki nitaombea hiki hiki, labda na huyu nitamwombea na huyu na huyu, au na mambo yangu nitaombea hiki, zote visahau. Mwanzoni unaweza kuviandika vitatu vinne. Anza kimoja, ukishamaliza unahamia kitatu. Ukimaliza alafu angalia kwenye saa. Ukiona umemaliza dakika 10, labda saa 4 mpaka saa 4 dakika 10, ujue umeomba vizuri. Yesu aliwauliza wanafunzi akasema, "Je, mmeshindwa kukesha na mimi hata kwa saa moja tu?" Alikuwa anataka wakeshe naye. Kwa hiyo ule ukiona huna, yani kuisha sio rahisi Roho Mtakatifu akuwe ndani yako kama huna muda wa kuomba na Mungu. Angalau hata dakika 10 tu za pamoja. Alafu mara nyingi inavyowezekana. Kuna sala nyingine fupi fupi. Kwa mfano unataka kuanza safari. Huna muda wa kwenda dakika 10 naomba, hiyo utawachelesha watu. Hata unaweza kuomba kimoyo moyo, Bwana Mungu. Mungu kimoyo moyo tu. Huhitaji watu wa kuona waseme kwamba yuko anaombea safari. Hata tunaomba tu, Mungu wangu naomba unitangulie, naomba unifanikishe, naomba hilo tu. Hizo ni maombi, yani yote hayo na nguvu. Lakini sasa nakali ka muda karefu. Siku nyingine unajichallenge unasema okay, nataka nifikie dakika 20, simeanza saa 4 nataka nione. Hata haina mbaya hata kuona angalia kwenye simu na kuhakikisha nimechunguza. Haina mbaya kuangalia kwenye simu. Nimeanza saa 4. Saa 4 dakika 20 nimeweza kufika. Ukiona hujafika lenga 10. Lenga robo. Wala usifanye kwa kushindana. Ukitaka kudumu na dakika 10 milele haina ubaya. Siku Mungu atakutia nguvu ukasali saa nzima. Nusu saa hutapanga mwenyewe. Wewe kazi yako ni kuanza utaratibu kwenda mbele ni kazi ya Mungu. Hiyo roho anapanda kwako, sio kwenda ukawekewa roho unarushwa tu. Ile ni maigizo.
Amina.
Na ni uongo na ni wizi. Na ni kufuru. Ni kumtukana Mungu. Kitabu cha Luka tunaona kwamba muda wa faraga na Mungu. Nilikuwa nausema Petro alikuwa faraga. Hem, tusome mstari wa 11. Anasema hivi. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka. Ni baada ya kukaa na Mungu, Mungu anamuonyesha vitu fulani. By the way, maono ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anasema siku za mwisho nitamwagia Roho ataona maono. Hapa ni Roho, hapa hatuwezi kuona neno Roho Mtakatifu, lakini unaweza kuniambia kwamba haya maono yalikuwa nje ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho wa Mungu anakuja anampa maono. Leo hii watu tunataka tuone maono, tuone mbele yetu kuna nini. Mungu atakujulisha. Kweli kabisa Mungu yule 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 hajawahi kuondoka, yupo. Sema dunia imeendelea kuongezeka, Mungu ameshuka.
Amina.
Na usipoweza leo usijihukumu ukasema sasa nimehubiriwa mbona sijafanya mwaka huu. Hapana, wewe ng'ang'ana tu. Endelea. Endelea. Luka 10, Luka 1. Luka 1 tusome mstari wa mwisho. Luka 1 ni miongoni mwa sura ndefu kwenye Biblia. Luka 1 habari za kuzaliwa za Yesu ni nyingi nyingi, ni mistari iko 80. Luka 1 mlango wa kwanza wa Luka mstari ule wa 80 Biblia inasema hivi. Anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Hizo ndo roho za sio kitu kingine, nguvu za Roho Mtakatifu. Akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Luka mlango wa kwanza mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 80. Habari za Yohana Mbatizaji. Miongoni hatuoni akiombewa na mtu, hatuoni na waombaji walikuwepo. Mafarisayo, makanisa, hekalu lilikuwepo. Alikaa hekaluni huyu. Alikaa jangwani. Jangwani ni sehemu ya kutesa mwili, hakuna lishe. Alikuwa anakula asali ya polini na nzige. Lakini labda vyakula havikuwa sababu.
Lakini mwili ulishuka, hakuwa na marafiki wa kumpotosha potosha, alikuwa faraga peke yake na Roho wa Mungu ndo akaongezeka. Hatuhitaji kwenda jangwani leo, lakini na unaweza kusema ni mpaka twende jangwani, hapana. Watu Petro alienda jangwani mpaka akutana na Roho, alikuwa katikati ya watu lakini alijitenga. Kwa hiyo tunachokiona tunaona kitu ambacho kinatokea kati ya Petro na Yohana Mbatizaji sio kukwenda jangwani wala sio kwenda darini, hapana, ni kuwa faraga na Mungu wao ndicho kinachowakutanisha. Ndicho kitakachokutanisha na wewe na Hawa na Yesu.
Amina.
Tusonge mbele. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo. Hapa tuko tunaongelea kujitakasa na nini, lakini tunaangalia kuwa na faraga na Mungu. Aidha katika kuomba, aidha katika kutafakari au kusoma neno, kuwa na muda ka faraga kidogo. Watu wengine akiwa faraga ni redio juu kwa juu, juu juu kwa juu. Anakuwa na shiba, anamshiba Diamond. Midundo. Pana. Ufunuo 1:9 na 11 Biblia inasema hivi. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 9. Tunamwangalia Yohana mtume, huyu sio Yohana Mbatizaji, akiwa anapewa ujumbe na Roho wa Mungu apelekea makanisa na baadaye ujumbe wote wa Ufunuo. Mstari wa mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Jamani, hapa kuna vitu vingi. Kuteswa kwa ajili ya Yesu Kristo na inaongeza roho. Ndiyo. Kwa mfano mtu ukifunga leo jioni ukala, kesho ukafunga ukala, hakuna vimateso ndani yake. Vipo. Lakini roho anaongezeka. Je, kinyume chake mtu akatoka pala kaenda kushibisha kitambi chake na pombe na nyama? Atajawa na roho?
Hapana.
No. Huyu Yohana anasema mimi nashiriki nani? Kwani alikuwa mtu mdogo, alikuwa mtume. Leo hii mitume wana manabii wanataka kabla hajaanza safari analipia na matrafiki wanaenda kusafisha njia. Huyu mtume Yohana anasema anashiriki mateso ya ufalme na subira. Nimewafundisha kujua subira. Mtu anaenda na kutesa, unasema nitasubiri. Mungu atanitetea. Subira. Mtu ende, lakini nilikuwa naendelea mbele. Mstari wa 10. Ngoja maliza. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo, hicho kisiwa leo kiko kwenye nchi ya Ugiriki, kwa ajili ya neno la Mungu. Huyu mtu alikuwa katika ufaraga lakini alikuwa na neno, hakuwa mtupu. Na ushuhuda wa Yesu. Hayo mambo alikuwa rohoni, alikuwa amejitenga. Au alikuwa disco. Alikuwa kilabuni. Alikuwa na Mungu. Watu wanataka wawe kama mitume. Leo kuna mitume, anajiita mtume na nabii. Unafanya kama mtume na nabii. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu. Mungu anampa ujumbe kupitia katika roho kwa sababu alikuwa amejitenga, yuko faragha na yuko kwenye mateso. Unaona haya mazingira yanatengeneza roho wa Mungu na ujumbe wa Mungu katika maisha ya Mkristo kumfaa yeye na kuwafaa watu wengine.
Amina.
Amen. Kwa hiyo tunaona haya mambo yote yanajenga nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ukitoka ukashindwa kufanya, usiseme kwamba sikuelewa. Ulielewa lakini hukuweza kufanya. Lakini kuelewa umeelewa. Na ni kweli. Usipofanya usiseme kwamba haifanyi kazi, hapana, inafanya kazi, sema hukuweza kufanya. Hoja ya pili nasema roho hapatani na pombe. Pombe. Pombe ni miongoni mwa vitu specifically maalum kabisa, maalum. Huwezi yani nimechunguza vya kutosha kwenye maandiko na hata kisayansi. Nimegundua kumbe sehemu ambapo si Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu anakaa kwenye ufahamu. Pombe inaenda kwenye ufahamu. Ulishawahi kuona mtu anakunywa kanywa pombe alafu ufahamu kabaki salama? Sasa vitu viwili hivi, watu wawili wanaweza wakakaa kwenye nyumba moja, si moja, wapangaji wawili wote wakawa wamepanga ndani ya sebule moja, kitanda kimoja, wakati sio moja. Lazima mmoja ampishe mwingine, anasema subiri, nimempa notice aondoke ndio utaingia wewe. Pombe ikiingia Roho Mtakatifu anatoka. Anapewa notice. Roho Mtakatifu pisha pombe nakuja.
Kwa sababu anakaa chumba kimoja. Anapewa notice. Unaweza kusema ni kweli? Ndio. Twende kwenye kitabu cha, by the way, kunywa pombe sio kusema kwamba ni dhambi kubwa sana. Kuna ningetama ukiniambia kwamba uombe dhambi za watu kushinda ya pombe haitakuwa ya kwanza. Zitakuja kuna nyingine zina. Umbea ni mbaya kuliko pombe. Kweli kabisa. Nani ananielewa? Kwa sababu pombe inamuua yule mtu peke yake. Na hawezi akaharibu wengine, atajiharibu yeye mwenyewe. Lakini umbea utamuua yeye, utaua watoto wake, utaua nyumba yake, utaua kanisa, utaua kila kitu. Hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo nisieleweke vibaya. By the way nishasema umbea nao haupatani na Roho Mtakatifu. Lakini ngoja niseme pombe kama pombe. Na naanza nikahukumiwa kwa kuwa mkweli sana. Hamna, nitahukumiwa tu na wanadamu, lakini nitaheshimiwa na Mungu. Roho Mtakatifu hapatani na pombe. Tuone katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 15. Tulikuwa kwenye Luka 1 kipindi fulani, nisahau kuambia kwamba usitoe kidole pale tutarudi, lakini turudi pale. Luka, Kristo nishasema jifunze kuichakata Biblia yako. Uitafute mara moja umefika pale. Luka 1:15 Biblia inasema hivi. Luka 1:15. Roho Mtakatifu alikuwa, Biblia inasema Yohana Mbatizaji alijawa na Roho Mtakatifu sana. Tuone mstari wa 15 anasema hivi. Luka 1:15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Huo ulikuwa ni habari za malaika akisema kwa habari, akamsema habari za kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Na Yesu alikuja kusema huyu mtu ni mkuu kuliko wote. Yesu alikuja kuthibitisha maandiko. Hata kunywa divai wala kileo. Unaona kitu ambacho anakatazwa ili kusudi awe mkuu. Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Unaona kwamba huyu mtu atakuwa na nguvu, atajazwa Roho Mtakatifu. Kitu tu pekee ambacho atatakiwa ili kusudi hiyo habari itimie, asinywe kileo wala pombe. Hivyo vitu vinakaa pamoja? Tunaona kwamba haviko pamoja. Unaweza kusema ni Yohana Mbatizaji maalum. Yaani watu wakitafuta kudanganya, anasema huyu ni Yohana Mbatizaji sio. Mungu hawezi kaumba neno linalomtumikia mtu mmoja. Neno la Mungu linawahusu wote wenye mwili. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi, tuende kwenye Agano la Kale, turudi kwenye Agano Jipya suni mara moja, lakini turudi kwenye Agano la Kale. Kitabu cha Waamuzi ni kitabu cha mwanzo mwanzo kabisa kwenye Biblia, sio mbali, ni mwanzo kabisa mwa Biblia kule. Anasema katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 13 mstari kwa habari za Samson. Samson alijawa na nguvu za Roho wa Mungu, lakini Waamuzi 13:4-5 anasema hivi. 4 na 5 anasema hivi. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu chochote najisi, kwani tazama utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti. Alichokuwa kusema ni kwamba huyu mtu na nguvu za yule mtu alikuwa anamkamata simba mkono wa kulia na kushoto, anachana, anamgawa huku na huku simba. Akishika taya lake la juu na la chini, meno yale ya simba anayachanisha, anabakiza kichwa cha juu na nywele zake za simba. Simba sana nywele nyingi. Alafu huku chini anabakiza taya. Zile sio nguvu za wanadamu, kwa nguvu za roho. Lakini Mungu akasema huyu mtoto hata wewe unayemzaa, ili kusudi nguvu za roho ziwe juu yake, ni lazima wewe unambeba mimba usinywe hata kileo. Kwa hiyo tunaona kwamba kileo ni adui wa Roho Mtakatifu. Kama ilivyokuwa kwa Yohana Mbatizaji na kwa Yesu na amina kwa Samsoni. Turudi kwenye Agano Jipya. No, kabla ya kwenda kwenye Agano Jipya tumalizie Agano la Kale. Kuna kitabu cha Walawi na Mithali. Tutakusudi turudi kwenye Agano Jipya, turudi moja kwa moja. Tuko kule kule. Turudi kushoto zaidi, kuna kitabu cha Walawi, hicho ni kitabu cha tatu kwenye Biblia. Kwa hiyo ni kushoto zaidi. Mlango wa 10 mstari wa 9 Biblia inasema hivi. Mlango wa 10 mstari wa 9. Mlango wa 10 mstari wa 9. Mlango wa 10 mstari wa 9. Kitabu cha Walawi, kitabu cha tatu. Anasema hivi.
Usinywe divai wala kileo chochote wewe wala wanao pamoja nawe hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania. Yaani mnapoingia kwenye kanisa ambapo ndo Roho wa Mungu anafanya kazi. Hapa alikuwa anaongea na makuhani wanaotakiwa kubeba nguvu za Roho wa Mungu. Anasema msinywe. Itawaharibu roho hata kuwepo. Mtakuwa mnafanya kazi kimwili. Mtachangamka ndio, mtaenda. Hivi mtu akiwa amekunywa pombe sasa ataenda mbele acheze kirahisi. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, lakini hana roho wa Mungu. Kwa sababu Mungu amesema hawakai pamoja. Kucheza atacheza. Hizo ngoma unazosikia atazicheza kuliko ambaye hajanywa. Lakini nakwambia Roho Mtakatifu amejaa haipo. Tuko kwenye Walawi, tuende kwenye kitabu cha Mithali, tukitoka kwenye Mithali, turudi kwenye Agano Jipya tutakuwa tuna almost tutakuwa tumemaliza. Twende haraka. Tunakaribia kumaliza. Mithali 31. Jamani msichoke. Ili kusudi tumalize tukiwa bado tuko katika mapenzi ya Mungu. Tujifunze kuwa na tujifunze kumpendeza Mungu jamani. Unampendeza tu Mungu. Wewe na mimi ni wadhaifu. Nguvu za Mungu ndo zinazotutetea. Mithali 1:6 anasema hivi. Hapana. Soma Mithali 31:6. Mithali 31:6. Actually tuanzie 5 anasema hivi. Mithali 31 tuanzie 5 na 6 anasema hivi. Juu ya 5 pale anasema haifai wakuu waseme kiko wapi kileo. Huyu ni mama yake Selemani, alikuwa anamfundisha mwanae ufalme, kutamalaki katika ufalme wenye nguvu za Mungu. Haifai wakuu waseme ki wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni wakinywao. Mstari wa 6, lakini mtu anayeruhusiwa kunywa ni nani na Biblia? Biblia inamruhusu mtu kunywa huyu. Huyu ameruhusiwa. Wale wengine amewazuia, lakini sikiza anayeruhusiwa. Sasa uniambie naona napenda kuruhusiwa na Biblia anasema hivi mstari wa 6. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Kama unahisi uko kwenye kupotea potea, huna msaada, huna nguvu za Mungu, kunywa kileo unaruhusiwa. Lakini wakuu, Biblia inasema wa Kristo tutaketishwa katika viti vya juu vya kifalme. Mpe kileo aliye karibu na kupotea. Ukiona wewe uko kwenye kupotea potea, huna matumaini, ukitaka unalala kwenye mtaro popote, kunywa kileo unaruhusiwa. Sio sifa nzuri hiyo. Tuende kwenye kitabu, turudi kwenye Agano Jipya. Unaona kwamba sio vitu vyenye kujenga nguvu za Mungu hivyo. Tulitoka kusoma kwenye Mithali 31. Hatuoni nguvu za Mungu zikijengeka zaidi hapo. Tutoke twende kwenye, sina muda wa kwenda huko lakini hii sitasoma, nitakupa tu maelezo. Mkristo wa Agano Jipya aliyefiwa na Yesu Kristo akakombolewa na Yesu Kristo. Biblia inasema ana vyeo viwili. Kwenye Petro wa kwanza 2:9, sina muda. Ana cheo cha ukuhani na ufalme. Mungu alisema kuhani asinywe kileo, asinywe pombe. Ila kwanza asije akapotosha sheria. Ana cheo cha ukuhani na ufalme tena wa Mungu, sio wa duniani. Kwa hiyo ule mstari unasema msinywe vileo wa makuhani na wafalme unamhusu Mkristo wa Agano Jipya. Na anairudia kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 9. Mstari wa 6, sina muda wa kwenda huko. Sema mimi nataka tuende kwenye Efeso 5. Ndo ujumbe wote wa pombe na Roho Mtakatifu unakusanywa kutokea kote tuliposoma, unapatikana zaidi kwenye Waefeso 5 tunapoenda sasa hivi. Ndio mstari nitakuwa nianze na huo mstari kusudi watu waelewe saa haraka, lakini unaelewa. 5:18 anasema hivi. Waefeso 5:18 Biblia inasema hivi. Waefeso, kitabu cha Efeso mlango wa 5. Waefeso 5:18 anasema hivi. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Ufisadi sio ule ufisadi wa kula rushwa serikalini. Ufisadi kibiblia ni ule uchafu wa kiroho. Tamaa ya. By the way, hivi mtu akienda pale baa akaanza kunywa pombe mbili tatu, akaanza kuona wenge mbili tatu, si ndio? Biblia inasema ataanza kuwaona hata wale mabamedi wote ataanza kuwaona ni kama anaanza kuwatamani. Uchafu unaanza kuingia. Kwa sababu kuna ufisadi unaingia na kulewa kwa kileo. Sikiliza anasema hivi. Mstari wa 18 niurudie vizuri. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, ndio kuna uchafu na tamaa, bali Ukisikia anakuambia hiki usifanye bali, ujue kwamba hivyo vitu viwili vinakinzana. Kimoja kikiwepo kingine hakitokei. Bali kinyume chake. Bali mstari ule wa 18 ndo na anasema bali mjazwe Roho. Kwa hiyo kinyume cha kulewa pombe ndipo unaweza kujazwa Roho, ni kinyume chake. Havikae pamoja. Na kuambishia hawa manabii. Kuna mmoja hapo Ubungo alikamatwa akapelekwa kupimwa. Alikutwa na kiwango kikubwa kabisa cha pombe. Alafu anawajaza watu Roho Mtakatifu. Mnamjua jina? Mnamjua aliyekamatwa na mpaka mtaani wakawa wanamuita mzee wa bapa. Bapa kwa maana vile vichupa vya pombe za nini? Za konyagi. Mzee wa makonyagi. Lakini nakwambia Roho Mtakatifu amejaa hapa, njoni niwaombee. Alafu anampelekea na pesa. Biblia inasema bali haviendi pamoja, havishikani. Tunasonga mbele. Tuende katika kitabu cha Okay, kwa hiyo tumeona hayo yote. Tuguse kwa sababu kijana amesema tuangalia karama. Ni somo la kujitegemea. Roho Mtakatifu ana mambo mengi sana. Tulikuwa tunaona namna, lakini miongoni mwa vitu anavyofanya pamoja na hiki ni cha msingi, naomba hapa mtie msisitizo kwa sababu ni kitu cha msingi sana. Matunda anapokuwa amekuja amejaa juu yako. Mbali na kufanya kazi ya Mungu na nini, kuna vitu vingine anavileta. Matunda ni kitu kizuri. Nani asiyependa matunda nyumbani kwake? Lazima uwe na matunda ya mazao, matunda ya tumbo, matunda ya mazuri, sio matunda poli. Matunda ya Roho Mtakatifu ni mazuri. Twende kwenye kitabu cha matunda ya Roho Mtakatifu. Hiyo nimeenda mbele kidogo. Niko naongelea habari za Roho Mtakatifu. Sio yule ambaye anakaa ndani. Wa ndani hana matunda kwa sababu hazai. Tunda lake ni moja tu la uzima wa milele. Lakini huyu wa nje ambaye tumeona jinsi anavyokuja na nini, analeta na nini? Mbali na kutupa nguvu na kufanya kazi ya Mungu na kuhubiri na kujua kweli na lakini pia anatupa matunda fulani. Hem, tuangalie matunda ya Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Wagalatia 5:22. Hapa akitokea mtu kutuhukumu atatuhukumu kama tunasoma sana Biblia. Hiyo hukumu kwa kweli ikianza hatutapona. Galatia 5:22 anasema hivi. Ngoja niasome kwenye King James kwa sababu yametamkwa tofauti. Wewe angalia kwenye Galatia 5:22, wewe angalia kwenye kitabu chako cha Kiswahili SUV. Mimi ngoja nisome kwenye King James. Si kama nitaweza kuyapitia yote, ni mengi. Galatia 5:22 anasema hivi. But the fruit of the Spirit, the fruit of the Spirit is love. Tunda la Roho, fruit. Amesema fruit moja yeye. Tunda la Roho Mtakatifu ni love. Jamani, ukisikia ndani ya nyumba hakuna upendo, ni kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Vile vitu vyote. Hivi watu wanakuta baba ameshinda kwenye pombe zake, mama ameshinda kwenye uzinifu wake, wanakutana nyumbani kwenye magari yao. Watakuwa na upendo? Hakuna Roho Mtakatifu. Lile tunda halipo pale. Love. Jamani, ukiona unapata shida kupenda, kuna wengine hata kupenda mtoto wake ni kazi. Hata simba anapenda watoto wake, lakini Mkristo hata mtoto wake anamshinda kumpenda. Joy, furaha. Ukiona huna furaha kwenye maisha yako muda wote unafikiria matatizo, unafikiria, ujue Roho Mtakatifu ni hayupo. Love, joy, furaha, peace, amani. Leo hii nawaambia kuwa na amani. Furahini katika Bwana. Sio kwa sababu una magari ya kutosha au nini. Wajapani wanajinyonga sana na magari yao. Ni kwa sababu una Roho Mtakatifu. Sasa usipokuwa naye hutapata peace, amani. Long suffering. Long suffering ni saburi, uvumilivu. Gentleness, wepesi. Gentleness ni kama a gentleman ni mtu wema fulani. Hapo katumia neno gani? Gentleness. Utu wema. Utu wema, mtu mwema, mwenye kujali wengine, mwenye kuumizwa na shida za watu wengine, mwenye kauli ambayo hivi mtu msengenyaji ni mtu mwema? Hai, hapana. Goodness ni maneno kama haya, gentleness, wema tu wa jumla. Faith, imani. Leo hii watu hawana imani, anaomba hana hakika atapata kwa sababu hana roho wa Mungu. Meekness. Meekness ni upole. Mtu anakuja kufanya kitu kibaya, unamwekea kama mbwa mwitu ambaye amepata kichaa.
Temperance, upole fulani, yani ni maneno yanafanana, Kiswahili chake kinakaribiana. Against such there is no law. Kinyume, yani ukiwa